Kwa hivyo tunaangalia kuakifisha nukta za dukuduku na pia tutaangalia kinyota. Nukta za dukuduku nataka kukusisitizia kuwa jambo la muhimu sana, lazima ziwe ngapi? Tatu. Usianze kuweka hapo 10. Zinapaswa kuwa tatu peke yake. Ukiweka zaidi ya hizo hazitakuwa nukta za dukuduku. Na nukta za dukuduku ukiulizwa zinatumika wapi? Kwanza zinaonyesha kuwa usemi umekatwa. Kwa maana gani? Kuwa mhusika alikuwa anazungumza lakini akafanya nini? Akakatiza nini? Usemi katikati, hajamaliza kuzungumza. Na hasa wakati mwingi usemi ambao unakatwa ni ule ambao wengi wanajua kukamilisha. Kwa mfano ukipewa asiyesikia la mkuu, kwa hivyo lazima uweke alama za dukuduku kuonyesha kuwa usemi huo haujakamilika. Au bendera hufuata. Wakati mwingi wakati tunaangalia au tunaangalia kuandika insha ya ideolojia, utapata kukatana kalima kuko sana au kukatana usemi. Pili, nukta za dukuduku huonyesha kusitasita. Mtu ana sitasita. Kwa nini wakati mwingi mtu ana sitasita? Anaweza kusitasita kwa sababu ana kigugumizi au ni mgonjwa au amelewa. Kwa hivyo anaonyesha ana sitasita. Mama alikuja. Alafu mlevi ana sitasita, anasema nini? Mimi ni tajiri. Si ndio? Eh? Huwa ni nini anasema sana? Anasema yale mambo hawezi kusema katika hali ya kawaida. Yuko anaelewa kila kitu lakini anaweka kigugumizi na kupenda. Au kama anapitia pale kwenye jamii anasema watoto wasome, si ndio? Kuna mwingine alikuwa anapita hapa kitambo, sijui kwa nini eh? Alikuwa anasema nini? Kwa hivyo ina maana kuwa bado anasia, si kwa sababu haelewi, bado anaufahamu, si ndio? Kama mtu anaweza kutembea na nini, ana ufahamu, hawezi kusema nilikuwa nimelewa, nilikuwa nimelewa ndio maana nilimpiga bibi yangu. Hapana. Mtu ambaye amelewa chakari hawezi ana nini? Ana ufahamu, si ndio? Kwa hivyo hawezi akafanya makosa. Kwa hivyo nukta za dukuduku pia hutumiwa kuonyesha kusitasita. Matumizi ni hayo tu. Wakati mwingi labda ningeongezea pale hutumika mwanzoni mwa usemi kuonyesha kuwa kuna mambo ambayo yameachwa. Sasa wakati mwingi mambo yameachwa ni kama tu usemi uliokatwa. Lakini yakitumiwa pale mwanzoni ina maana kuna maneno yameachwa. Kwa mfano wakati unapewa insha ya mdokezo, si unapewa? Si una insha ya mdokezo tangulizi. Unaambiwa kamilisha insha yako kwa maneno yafuatayo. Si unaona alama za dukuduku kisha usemi. Kuna maneno ambayo yameachwa na unapaswa kuyakamilisha. Kwa hivyo inaweza kutumika katika insha ya mdokezo, mdokezo tangulizi pia. Umeelewa? Haya, pale pia kuna kinyota. Kinyota huitwaje kwa Kiingereza? Asterisk. Au huitwa asteriki. Kinyota ni kama star hivi. Asteriki pia Kiingereza unaweza itohoa kutoka Kiingereza kuja Kiswahili iwe asteriki. Ndio kinyota. Matumizi yake kwanza huonyesha kuwa neno lina maana zaidi. Kwa mfano kama umewekewa neno, umeandikiwa neno mama pale na limewekwa pale mwishoni juu. Si unaona mwishoni juu kumewekwa hicho kinyota hivi. Ina maana kuwa neno hilo limeelezewa pale chini kwa mapana. Lina maelezo zaidi. Au pale umeandikiwa Muhammad, alafu unaambiwa neno hili limeelezewa zaidi pale chini. Wakati mwingine hata nyuma ya kitabu imeelezewa zaidi. Pili, kinyota hutumiwa kuonyesha mambo ya siri. Mambo ya siri.
Ndio maana ule mfano uko pale wa mwanamume na mkewe wakafunga mlango kwa haraka, kisha unaweka vinyota vitatu. Mambo ya siri yanafanyika pale. Mambo gani? Kwa nini unacheka? Tunaambiwa usiku ulikuwa umetanda. Mwanamume na mwanamke huyo waliingia nyumbani, wakafunga mlango kwa haraka, kisha unawekewa baada ya haraka vinyota vitatu pale juu. Asubuhi yake waliamka saa 2. Kwa nini unacheka? Mambo ya siri. Kwa nini unafikiria hivyo? Mambo ya hawakulala tu. Kwa hivyo mambo ya siri, kuonyesha mambo ya siri. Pia wewe cheka tu. Hayo ni mambo ya unyumba. Wewe ni mdogo bado, mambo ya unyumba huyajui. Kwa hivyo ni mambo ya siri. Utapata vitabu vingine vinasema kuwa kuonyesha, kuficha maneno ambayo si vizuri kusema hadharani, si ndio? Ndio maana tunasema mambo ya siri, maneno ambayo huwezi kusema. Kwa mfano vitabu vimeandika kuficha matusi, si ndio? Nilipomkanyaga aliniambia, unaweka vinyota vitatu. Kuna watu ambao sijui wao wamekulia mahali pabaya sana. Mtu hata badala ya umemkanyaga, badala ya goje utamwambia pole, unamwambia umenikanyaga, nakwambia pole. We atakwambia neno hata we mwenyewe utashangaa. Kwa hivyo ndilo hapo, badala ya kutaja neno hilo unapaswa kuweka kinyota. Pia katika wakati utapata sana wakati tunasoma kama sasa tunasoma riwaya Nguu za Jadi, tumeanza kusoma, utapata baina ya tukio moja na lingine utapata kuna vinyota. Nitakukumbusha wakati tutavipata. Vimewekwa vitatu baina ya tukio moja na lingine, inaonyesha kuwa kuna uhusiano wa matukio hayo mawili. Maonyesho kwenye samani si hivyo. Sikiza. Wakati tunasoma Nguu za Jadi utapata kuna hivi vinyota vimewekwa katikati ndani ya sura, si ndio? Ina maana kuwa matukio kabla au tukio kabla na tukio linalofuata kuna uhusiano. Unaelewa? Matukio haya mawili yana uhusiano, ina maana hiyo. Kwa hivyo utapata kuwa hata tutazungumzia kwa mapana wakati huo, wakati tunasoma, nitakukumbusha. Kwa hivyo hayo ndiyo matumizi ya kinyota au asteriki. Wakati wote unakumbuka.